Katika ubora kuna utofauti gani kati ya bati za migongo mipana maarufu kama msauzi na bati za migongo midogo? Uliyeniuliza hili swali nilishalijibu kwenye masomo yangu yaliyopita. Sasa basi, kwa niaba yako nalijibu swali hili kwa mara ya pili, ila naomba mniulize maswali ambayo bado sijayafundisha ili tuweze kuendelea na mambo mengine tusiyoyajua. Tukiwa tunakumbushana, tunarudishana nyuma hivi, tutashindwa kujifunza mambo mengine mapya. Naenda kwenye jibu. Bati za migongo mipana kwetu hapa Tanzania tunapenda kuziita kwa jina la msauzi, na bati za migongo midogo kwenye ubora zina utofauti gani? Hili ndio swali nililoulizwa na ndugu yangu mmoja. Bati za migongo mipana na midogo kwenye ubora hakuna utofauti wowote, kwa kuwa matilio yanayotumika kuzalishia bati za migongo midogo na matilio yanayotumika kuzalishia bati za migongo mipana maarufu kama msauzi, matilio ni hayo hayo. Kwa hiyo hizi bati zote zipo sawa. Ikiwa utanunua bati zote zenye geji moja, yani mfano nanunua bati la migongo mipana, hizi bati za msauzi geji 28, na ukanunua bati za migongo midogo na yenye geji 28, hapo tunaita ngoma draw. Kila mtu alichonunua pale amenunua fashion, lakini ubora ni ule ule, hakuna aliyemzidi mwenzio. Ndiyo maana baadhi ya makampuni ya bati ukienda kununua kiwandani bei huwa ni moja, yaani bei ya bati za migongo mipana na migongo midogo bei zake huwa ni sawa sawa kabisa, hakuna utofauti hata kidogo unapozungumzia kuhusu ubora, kila kitu kinakuwa sawa. Utofauti wake uliopo ni ukisasa. Bati za migongo midogo zipo toka zamani sana na zina miaka mingi sana hadi sasa tokea zilipoanzwa kutengenezwa, lakini bati za migongo mipana ni za kisasa zaidi, kwa maana zenyewe hazijaanzwa kutengenezwa miaka mingi kama zilivyo bati za migongo midogo. Zenyewe zimeanza kutengenezwa miaka ya karibuni. Hata kwenye muonekano wa mapaa, bati za migongo mipana hupendeza sana, tena huongeza thamani ya nyumba yako kwa kuwa huvutia na kwa kuwa muonekano wake huwa ni wa kisasa zaidi na unaoendana na wakati. Sio kwamba bati za migongo midogo hazipendezi, hapana. Bati za migongo midogo tumezizoea machoni kwetu, kwa hiyo huonekana ni za kawaida. Sawa, ndio tofauti wake huo, zinaonekana ni za kawaida, lakini katika ubora ni ule ule. Na ndio maana hata saizi, hebu fanya research kwenye huo mtaa wako uliko, angalia ni bati za aina gani ambazo ni nyingi kati ya bati za migongo mipana na bati za migongo midogo. Bado bati za migongo midogo zinaendelea kushika kasi kubwa, bado hazijachujwa kuliko bati za migongo mipana. Kinachobadilika labda saizi zinaweza zikawa bati za migongo midogo ni nyingi, ila zikawa zina rangi tofauti na zile ambazo hazina rangi, lakini swala la bati za migongo midogo bado ni nyingi kuliko za migongo mipana. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi endelea kufuatilia YouTube hii ya Mjenzi wa Nyumba. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Mungu akubariki, uwe na kazi njema na majukumu mema. Asante.